Hicho kitu.
Kwa sababu maana hizi mechi zilizopiga shoti hapa katikati, kuna AFCON mwezi wa 12, Champions League back to back, CAF Confederation back to back.
Ndio.
Tuna timu zote nne zipo kwenye michuano ya kimataifa.
Ndio.
Ligi ilichelewa kwanza kwa sababu ya CHAN. Leo hii tunavyozungumza, ligi ikistop kwenye international calendar ya FIFA hiyo tarehe ngapi, ikirudi itaenda raundi zisizozidi tatu. Bado tuna FA, tuna michuano ile ya Mapinduzi, tuna michuano ya Muungano. Ukija kujumlisha hapo, kuna possibility ligi ikamalizika mwezi wa 7.
Na kuna kitu nawaza, mwezi wa 6 si ndio kombe la dunia, lakini ile haiwezi kutuathiri sisi, eh?
Aha. Lazima usimamishe kwa sababu ni kalenda ya FIFA.
Huo ndio mtihani mwingine.
Aha. Kwa hiyo ukitazama hapo katikati, kwanza timu lazima zikubali kutoil kwamba itafika kipindi utacheza mechi kila baada ya siku 2 ama 3. Yaani leo upo Mwanza, kesho upo Dar es Salaam, kesho kutwa upo wapi. Itakuwa ni kitu cha kawaida tu, kwa sababu ukumbuke mwezi Machi pia, mwezi wa 3 kuna dirisha la FIFA tena.
Ndio.
Hapa katikati kuna AFCON, ligi ya mabingwa Afrika bandika bandu. Hizi timu zilizopo kwenye hii michuano ya kimataifa, nilikuwa nazungumzia asubuhi masuala ya logistics.
Za safari na nini.
Baadhi ya watu wakaniona kama tena, kuna mtu mwingine akasema wewe unawafundisha Simba na Yanga kusafiri leo. Nilichowaza ni kwamba huyu mtu unaweza ukakuta safari yake ndefu ni kutoka Kimara kwenda nani huku Gongo la Mboto ama kule mbele wapi Chanika. Unaweza ukakuta yeye nakwambia kwa mtu ambaye ana, yani unajua tuna kundi kubwa la watu ambao wanaamini ndege ni furaha tu. Yani kwa sababu si unapita hewani hata hakuna bumps na nini. Yeye anaamini hivyo. Anaamini kwa sababu ni ndege basi pale juu panakuwa pamenyoka tu. Lakini hawafahamu kama procedures ama safari hizo za ndege kuna wakati ambao zina vikwazo vingi sana. Na hii lazima niweke clear. Watu wanafikiri ni watu tu kwenda.
Ndio.
Timu inaenda inasafiri, lazima iwe na vitu vyake vya kufanyia training na jezi sijui na kila kitu. Unakumbuka timu ya taifa ya Nigeria ya wanawake ilikwama, iliacha mizigo nyuma. Wachezaji wamefika kule hawana training kits. Wameenda tu na zile nguo walizovaa ndo hizo hizo. Sijui unanifahamu.
Do.
The same naiona hiyo situation ilishawahi kutokea kwa klabu hapa, na nilikuwa nazungumza asubuhi kwamba kuna klabu kubwa ambayo ilienda kule mipira yao ikazuiliwa. Tena imezuiliwa Uturuki na baadhi ya vifaa vyao vya mazoezi. Walipofika kule walikokuwa wanaenda, nikitaja jina nimeharibu kodi. Walipofika kule walikokuwa wanaenda, wakalazimika kutafuta mipira mingine waanze training wakati vifaa vyao wakifuatilia.
Do.
Kuna timu ilienda kule ikaacha drone ukanda ule ule wa Afrika Kaskazini.
Ndio.
Wameenda wamerusha kule, viwanja vyao vingi vipo karibu na kambi za jeshi. Watu wakasema, sio kweli.
Watu
Nani huyo? Anatumulika nini? Ikashuka ikabaki. Sijui unanifahamu.
Ah.
Sasa logistics za safari sio tu watu kwenda, ni pamoja na haya mambo madogo madogo yanaitwa madogo madogo. Umefanya vipi arrangement za vitu vyako binafsi? Umefanya vipi arrangement za utakapofikia?
Ndio.
Vituo vya kulala wachezaji, sehemu ambazo timu itapiga stop wakati kisubiri kuunga ndege na sehemu nyingine. Usije ukashangaa watu wanafika wanalala masaa 8 airport, sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya hayo mambo, sijui unanifahamu. Lakini kama una organization nzuri, hivi vitu vyote vinapaswa kufanyika mapema. Leo hii wanaweza sinielewe kwa sababu AFCON itakuja kutusahaulisha kila kitu. Lakini ninachoweza kuhakikishia, siku kwa mfano hii FIFA kalenda inaisha tarehe 18,
Ndio.
tarehe 21 mechi za CAF Champions League.
Na hii itakuwa kama kuna ile mechi ya CR Belouizdad.
Yanga na CR Belouizdad. Yanga anapoteza kule bao 2 kwa bao 3-0.
3-0 eh.
Sijui unanifahamu.
Eh.
Hata last season Djigui Diarra kuna mechi amecheza hivi hivi, ilikuwa dhidi ya Simba.
Ndio.
Unajua Djigui Diarra amefanya warm up, yani kutoka airport. Amepakiwa kutoka airport, amepelekwa uwanjani, anafanya warm up na team.
Mpaka saa 7 mchana Djigui hajaingia uwanjani, hajafika Dar es Salaam.
Du.
Sijui unanifahamu? Ndio maana nakwambia logistics hizi, mtu ambaye hafahamu, ambaye yeye safari yake ni Chanika Tumbezi,
Mm.
akisafiri sana labda ameenda pale kwenye ile kanisa la Kawe, ameenda kanisani Kawe akarudi, hawezi kuelewa ukizungumzia logistics za safari jinsi zilivyo ngumu, na hawezi akaelewa wala hawezi akaamini kama Simba na Yanga pia huwa wanakwama, wanapata ugumu kwenye haya majambo.
Ndio.
Sijui unanifahamu? Kwa hiyo wanapaswa kujiandaa effective, kwa sababu tarehe 18 labda tuseme timu ya taifa imemaliza mechi zake tarehe 16.
Mm.
Sio kila timu itamaliza 16, kuna nyingine itamaliza 17. 17 imemaliza, wachezaji wako wasafiri, labda wengine wanatoka Afrika Magharibi, ndio hayo mambo nilikuwa nakwambia, nasafiri siku tatu.
Mm. Mm.
Wewe mechi yako, na bahati nzuri au mbaya, Simba na Yanga wote wanaanzia nyumbani, wote wanaanzia hapa nchini.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo mmoja lazima akidimwe Jumamosi, mwingine Jumapili, lazima iwe hivyo, sababu hakuna atakayecheza Ijumaa kwa namna ambavyo kalenda ya FIFA inambana.
Jumapili. Mm.
Ukikidimua Jumamosi, manake Jumamosi ambayo tuna expect kwenye, ukiangalia kwenye kalenda hapa
Itakuwa ndo 21 eh?
itakuwa 21, itakuwa 22.
Mm, tarehe 22.
Ijumaa ndo tarehe 21.
Mm.
Sasa FIFA kalenda inaisha Jumanne. Labda tuseme mchezaji ametoka Jumanne kule, ukamtafutia ndege ya siku mbili, atafika tarehe 20 ambayo ni siku ya Jumatano.
Mm.
Atafika siku ya Alhamis. Akifika siku ya Alhamis, Ijumaa kwenye press, maanake Alhamis yeye aungane na timu afanye mazoezi ya kurudisha utimamu wa mwili.
Mm.
Ijumaa afanye mazoezi ya mwisho, Jumamosi aende kwenye timu ya taifa. Yanga wana wachezaji wapo Chad, wale kina Lassine, kuna Celestine Ecua, kuna yule mwingine Moussa Balakonte amekuwa akiitwa pia mara kadhaa kwenye timu yake ya taifa.
Mm. Pamoja na kuwa. Mm. Ndio.
Pacome Zouzoua pengine ataitwa Ivory Coast.
Mm.
Djigui Diarra ataitwa Mali, sijui unanifahamu.
Djigui Diarra pia. Mm.
Hawa wanaotokea hapa nchi jirani, kuna wale wanaotokea nchi jirani kama kipindi kile walikuwa na kina Chama Duke Abuya Kenya, Prince Dube Zimbabwe.
Taifa Stars. Mm. Duke Abuya. Zimbabwe.
Ukitazama hiyo separation, ukaja ukatazama na wale wanaocheza timu ya taifa,
Mm.
mwalimu ni mgeni, kuna changamoto kwenye hiyo kalenda. Ndio maana nakwambia hata logistics za kusafiri, kwa sababu bahati nzuri ratiba ya Yanga ninayo hapa, na uliniuliza jana, sasa hivi ninayo ya uhakika tu.
Mm. Mm.
Yanga anacheza na JS Kabylie ugenini Algeria, ndio mechi yake ya kwanza.
Ndio.
Yanga anaanzia ugenini, anaanzia nyumbani dhidi ya AS FAR Rabat tarehe 21 mpaka 23.
Mm. Sio nyumbani, anaanzia nyumbani. Eh.
Yanga anaanzia na AS FAR. AS FAR ana uhakika hatapeleka wachezaji timu ya taifa, kwa sababu wale wachezaji wa timu ya taifa ya Morocco wanaoitwa kutokea timu ya nyumbani, AS FAR akitoa wachezaji wengi atatoa wachezaji watatu, sio?
Mm.
Unanifahamu?
Ndio.
Kwa hiyo kwa asilimia kubwa timu yake ipo vile vile. Young Africans ambaye yeye ana mechi hii tarehe 20 na atatakiwa kusanya hao wachezaji wake wengine wote warudi. Simba anaitwa sasa hivi ni Musa Pinpin Camara ambaye naye ni injury, anauguza sana majeraha, si ndio?
Ndio.
Labda tunatarajia labda kama kutakuwa na ongezeko la mchezaji mwingine wa nje, lakini wengi ni wale wale wa Taifa Stars. Kwa tafsiri rahisi, yeye atakuwa na uwezo wa kuwapata wachezaji wake wengi on the spot, kwa sababu wakitoka tu Taifa Stars moja kwa moja watakuwa wakiingia kwa ajili ya kucheza hizo mechi zao. Na Simba naye anaanzia nyumbani dhidi ya Petro de Luanda.
Mm.
Petro de Luanda naye anaathirika na hii ratiba kwa sababu yeye timu yake ya taifa ya Angola anatoa wachezaji wengi pia ambao wanakwenda kucheza. Kwa hiyo nina uhakika kwamba ratiba hii ikifanyiwa mchekea, watu wanaweza kaja wakajiuliza maswali mengi sana, kwa sababu leo unacheza hiyo tarehe 23 tuseme, alafu tarehe 30 huu umeshacheza mechi ya pili.
Ndio.
Simba anatakiwa kwenda Mali tarehe 28 mpaka 30. Hii safari ya Mali absolute mechi ni tarehe 29. Nilikuwa nazungumza na mtu mmoja wa Mali akawa ananiambia mechi ni tarehe 29.
Ndio.
Sasa leo Simba cheze labda tarehe 22 au 23, alafu tarehe 29 siku 7 baadaye acheze nchini Mali. Hii logistics ya safari na vitu vingine hivi vinapaswa kufanyika kwa haraka na kwa umakini mkubwa. Vinginevyo utakuja kuona kama Upeta anapiga nongwa, lakini in reality hakutakuwa na sababu nyingine tofauti na hiyo ambayo inatakiwa kufanyika.
Sawa bana, bado tupo sana, tunahesabu taarifa za michezo ambazo tuko nazo hapa, na umeandika pia wewe ambao unatusikiliza wakati huu, anasema nilikuwa nimenuna mnafanya nacheka hata huku. Anasema da, anaitwa Mashauri Madaraka kutokea maeneo ya Tarime pale Nyamungo, ameandika hivyo kwenye ujumbe wake. Lakini mwingine anasema Yanga washukuru sana wana Diarra, ni bonge la kipa ila kiungo chao du ndo tia maji tia maji. Yani anaitwa Friends kutoka maeneo ya Tunduma, ameandika hivyo kwenye ujumbe wake. Mwingine ameandika anasema Jilungu Jumbe yuko maeneo ya Dodoma, Vini Junior, Mbappe, Bellingham, kati yao mmojawapo atacheka na nyavu leo Real Madrid timu kubwa. Ameandika hivyo kwenye ujumbe wake. Mechi ipi ya UEFA kati ya hizi haya bana. Tutazichambua tu hapa zote. Shija Makalanga kutoka maeneo ya pale Ruangwa Lindi anasema tupata vizuri sana hapa studio na mambo yamekaa vizuri kweli kweli. Ameandika pia Dickson Salamba kutoka maeneo ya Itengelo kule Njombe Tanzania, anasema pamoja mpaka mwisho, sijawahi kukosa kipindi hiki cha michezo. Ameandika hivyo katika ujumbe wa kwake, lakini wengine pia wapo kutoka pale YouTube channel la Bongo TZFM, nawe nitarudi pia kukamata ujumbe wa kwako. Bado tupo
Kwamba
kwamba hizi timu zinazokwenda kimataifa huwa zinadekezwa ratiba yao, wanazidi kulegezewa sana.
hapana, unajua inategemea. Kwa mfano, unaona mechi zitakapokuja hizi za Champions League zitakuwa zinapigwa weekend hii, weekend ijayo wanarudiana. Sasa zile hauwezi kupata nafasi ya kuchomekea ligi hapo kwa sababu muda wa maandalizi utakuwa mdogo.
Ndio.
Mimi nakumbuka Ajax Amsterdam mwaka 2019 walipewa slope nyumbani kwao. Walikuwa na viporo vya baadhi ya mechi kwa ajili ya kuifanya Ajax iwe na maandalizi mazuri kwenye michuano ya kimataifa, na walifanikiwa, wakacheza ligi ya mabingwa wakafika mpaka nusu finali ndo wakaondolewa. Kwa hiyo mimi kwangu nafikiri ratiba ya ligi isiwabane sana washiriki wetu wote wa mechi za kimataifa, sio Simba na Yanga tu, hata itakapokuja kwa Singida na Azam hiyo hivyo hivyo, kuna namna tuwalegezee angalau ukiwa na viporo vya timu nne haionyeshi kama kuna double standard, ila mmoja angekuwa anapendelewa hapo ndo tungetia shaka kidogo.
Ndio. Kwa maana yake hapo tujiandae tu kisaikolojia.
Aha, hapa mwanangu kichanganya na AFCON. Ah, wazi tu. Wazi tu.
Ligi msimu iliisha msimu uliopita mwezi wa 7 ndio iliisha. Iliisha mwezi wa 7, sasa msimu huu mwezi wa 6.
Isha mwezi wa 6. Juni 25 Simba na Yanga.
Ya tarehe 25. Manake zibakia siku chache tu kabla ya kwenda mwezi wa 7.
Mwezi wa 7.
Basi sawa, ngoja tuone huu mwezi.
Na unajua ratiba nyingi hazijaikaa sawa tangu ile corona.
Ndio.
Fuatilia tangu pale.
Ratiba zinapinda sana.
Thing has never been the same.
Haya. Sawa, wewe ambao umeandika kutoka pale YouTube, Jacqueline anajibishana na mtu hapa, lakini David Enoch meneja anasema Chisano ishi miaka mingi, bonge la mchambuzi ni muite David Enoch kutoka maeneo ya Ntugwa, ameandika hivyo kule Momba. Lakini mwingine anasema Shadrack Machelika, au anajibishana wenyewe pale kutoka pale YouTube channel ya Bongo TZFM, na nimeshika pia kuangalia wengine kile ambacho watakuwa wamekiandika kutoka upande huu ni kitu gani hasa kwa wewe ambao wanatutazama na kutusikiliza.
Jua hapa wanaokuja hawa AS FAR Rabat nao wanatoka ukanda ule ule wa Afrika Kaskazini. Kwa hiyo ni mechi ambao wanajua wanalazimika kumaliza hapa, na wanajua kwamba wale wanajua kuzicheza mechi za ugenini pia. Wale watakuja hapa kama kawaida yao, watabuy time, watakuwa wanapaki basi, wanakuja kwa counter attack. Basi wale AS FAR Rabat siamini kama watakuja hapa watashindana kucheza na Yanga back to back, kwani nipe nikupe nipe nikupe, hapana. Wale watakachokifanya watakuwa wanakaa golini, wanajua Yanga wako nyumbani, wanataka hizi alama tatu kwa nguvu. Kwa wanachokifanya wao wanakuja kutafuta ushindi au sare hapa. Na wakija hapa watakaa golini kwao muda mwingi, watakuwa wanaifanya Yanga ivutiwe kwenda kushambulia, idadi yao ya wachezaji iwe kubwa, kwa sababu wale wao watakuwa wako wengi golini kwao, wanazuia. Wajua kudefend mkiwa ugenini, mna defend kwa namba kubwa. Kwa hata watakapokuwa kwa golini kwao watakuwa na namba kubwa ya viungo, mabeki. Kwa Yanga watalazimika kuja na namba kubwa ya wachezaji Kushambulia, kuongeza nguvu ili wasaidie kutengeneza nafasi. Sasa pale wale ndio watakapopata mpira wanafanya transition, counter attack ya haraka, wako golini kwa Yanga. Kwa hiyo mimi najua Yanga hii mechi atakuwa yuko mtegoni, lakini wale AS FAR Rabat wenyewe watakuwa wako mtegoni vile vile. Na uzuri Yanga wana mwalimu ambaye anazifahamu timu zinazotokea ukanda wa Afrika Kaskazini.
Ndio.
Yule Pedro Gonçalves anazijua zile timu za kule. Kwa hiyo mimi naamini kwa approach ambayo Yanga wataingia nayo hapa nyumbani, wana nafasi kubwa kupata alama tatu na wanatakiwa wazichukue. Failure to do so, they gonna suffer. Watasuffer kama ilivyokuwa msimu uliopita. Tutafunga, tutafunga na wewe mpaka dakika 90, MC Alger 0, Yanga 0. Kwa hiyo hii mechi Yanga mimi najua akipambana hapa alama tatu anaweza kuchukua.
Da.
Hizi timu zetu za nyumbani, hizi mechi ambazo wanaanzia hapa nyumbani wanatakiwa hakikisha wanashinda. Unajua mechi ya pili Yanga anavyokwenda Algeria kucheza na wale JS Kabylie, Yanga kule hata akishindwa kushinda akitoa sare tu kwake bado itakuwa nzuri. Kwa sababu atakuwa mpunguza yule, aidha atakuwa ameshatoka kufungwa JS Kabylie mechi ya kwanza na Al Ahly.
Na Al Ahly.
Kwa kama kafungwa na Ahly maana yake JS Kabylie ile mechi ya pili lazima naye anaitaka. Kwa hiyo pale Yanga atafute sare au ushindi. Lakini ni mechi ngumu kwa Yanga zote mbili, hamna mechi nyepesi hata moja hapo.
Sawa, kabla ya kuendelea kwenye hii mechi nyingine mbili, upete
Tena hapo kwa kuongezea tu jamani, wale naenda kwa JS Kabylie kuna mtu anaitwa Babacar Sarr.
ndio.
Namkumbuka kawaka huko.
Ndio. Kwa kuna Baba Kasari alafu kuna yule wa Singida Josephat.
Arthur Bada. Josephat Bada. Hatari.
Sawa. Sawa, bana, kuna wale ndugu zetu wale wa kurequest hujuma ni nyingi.
Hizi mechi mbili hizi, hizi timu mbili hizi Yanga na Simba, faida ambayo unaona ipo kwao, wanamaliza nyumbani. Mechi zao za mwisho.
Lakini hata hivyo
Simba mechi yake ya kwanza anaanzia wapi?
nyumbani.
Maana yake naye Simba, waambie wasikilizaji sasa Uswabani wanaanza na nani hapo wanyama?
Aha, ratiba hii hapa ipo.
Unajua uzuri, mimi nimeona ni bora ratiba ilivyo, tuanzie manyumbani, timu zetu za nyumbani hapa, afu tukamalizie mechi zetu za mwisho pia tumalizie nyumbani.
Wanaanza na Petro Atletico ya Angola.
Mechi ngumu kwa Simba, lakini ni mechi ambayo Simba anatakiwa alazimisha achukue alama tatu. Ni mechi ngumu kweli, lakini Simba alazimisha hapo achukue alama tatu, kwa sababu kivyovyote wale wengine wanapiga hesabu mechi baada ya hiyo. Yaani atakayeshinda kule kwenye mechi nyingine anampigia hesabu Simba kwenye mechi inayofuata. Mechi Simba inayofuata na nani hapo she?
Mechi inayofuata na Stade Malien ugenini.
Na Stade Malien ugenini Mali huko. Kwa hiyo Stade Malien mechi ya kwanza anavyocheza hatujui atashinda au atafungwa, lakini matokeo yao ya mechi ya kwanza yana uwezekano mkubwa wa kuitengeneza mechi ya pili ya hatua ya makundi ambayo atakutana na Simba kule Mali iwe ya aina gani. Either afungwe Stade Malien mechi yake ya kwanza au ashinde, lakini mechi yake dhidi ya Simba ya Mali lazima wanataka kuchukua alama Stade Malien. Kwa hiyo mimi kwangu nafikiria Simba pia wanapaswa kutafuta alama 4 kwenye hizi mechi mbili. Zikishindikana 6 basi wachukue alama 4, kwa sababu kama kwenye mechi mbili unachukua alama 4 na kuna mechi 6, tafsiri yake ni nini shehe? Tafsiri una point 12 hapo umechukua kwenye mechi zote 6.
Ndio.
Kwa hiyo kiuhalisia mimi naona utakapofikisha alama 10 uwezekano wa kwenda hatua inayofuata ni mkubwa. Kwa hivyo mimi kwangu naamini Simba wao wana uwezo pia wa kuvuna alama 4 kwenye mechi zote mbili ama alama 6. Yani mechi ya hapa nyumbani ushindi must ya lazima. Mechi kule Mali hiyo ndio ya kutafuta sare kama ushindi umekosekana. Na nakumbuka mechi hizi bwana, kila mmoja anataka kulazimisha ashindie nyumbani. Kwa hiyo ni kuwa na approach nzuri unapoziingia mechi za ugenini. Hata kama hapa nyumbani umemfunga mtu, ukienda ugenini usiende na confidence kupita kiasi, usijiamini kupitiliza. Unaweza ukafika kule ukafanya makosa ambayo watu hawakuyatarajia, alafu unawapa matokeo wenyeji kule. Kwa hiyo mimi naamini Simba na Yanga fair enough wana uwezo wa kukusanya alama 4 kwenye mechi zao mbili za kwanza, kama sio 6.
Ndio.
Kama wanaziona alama 6 ni ngumu kwa mechi ya pili ambazo wanaenda kucheza ugenini, basi ile mechi ya kwanza hapa Simba na Yanga wachukue 3-3 zao, Alafu kule ugenini ushindi ukishindikana basi watafute sare. Hiyo ni strategy nzuri kwa sababu baada ya hizo mechi mbili za kwanza za hatua makundi kuna kalenda ya AFCON itakuja mwezi Disemba.
Mm.
Mwakani tunaporudi kwenye mechi ya tatu watacheza back to back.
Mm.
Simba Yanga atacheza na Ahli back to back.
Mm.
Ataanzia Misri alafu atarudi Dar es Salaam. Sawa sawa. Wakati Simba yeye mechi yake ya tatu anacheza na Esperance Sportive de Tunis, Tunisia, alafu anageuka naye kuja naye Dar es Salaam.
Tunis.
Kwa unaweza ukaona fixture ngumu bwana Isa ni hizi za back to back.
Mm. Hizi zimekaa utata.
Hizi huwa ni noma. Yaani kwa sababu yule unacheza naye kama alikufunga kwake, anajua naye kwako ndio kwenda kumfunga, kwa anakuja kukaza.
Mm. Mm.
Kama kwake yeye mechi ilikuwa ngumu, basi kwako nako anataka kuja kulazimisha matokeo. Kwa hiyo ni mechi fulani hivi zimekaa kimtego, na wengine huwa wanazitumia mechi hizi kutafutia mwanga wa kwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo mimi hizi ni mechi ambazo nafikiri Yanga na Simba wakivuna 4 au 6 sasa hivi mwezi huu wa 11, kuna uwezekano mkubwa mechi zile za back to back za mwakani za raundi ya 3 na 4 wakafanya wonders, kwa maana ya kuwaweka kwenye wakati mgumu vigogo waliopo kwenye makundi yao.
Mm. Mhm. Ndio. Upete na neno gani kwanza kwenye hii michezo minne minne hii?
Nafikiri sasa hapo ni kwanza wao washinde hizo mechi za matokeo ushindi, matokeo chanya kwenye hizo mechi zao mbili, kwa sababu kama unakosa alama 4 unajiweka matatani.
Mm.
Hamna hamna basi ukose upate hata 3 za nyumbani kwako, walau unajiweka pazuri.
Mm.
Lakini kama unapata moja kwenye hizi,
Ndio.
hali yako ni ngumu sana. Tunapaswa kuanza kuzidisha dua, kwa sababu ni wakati pekee ambao utahukumu, lakini kwa maana ya kiuwezo itakuwa ni rahisi sana kwetu kuondoa kwenye michuano. Yeah, wala tusiweke excuse yoyote.
Mm.
Umefungwa hapa, una asilimia nyingi za kuondoka.
Du. Hmm. Haya, na watamaliza Simba wao watamaliza kwenye michezo yake miwili ya mwisho. Anamaliza tarehe kati ya tarehe 6 mpaka tarehe 8 mwezi wa pili, na atacheza na Atletico de Luanda kwenye mchezo ambao atakuwa ugenini pale Luanda, Angola, na baadaye mchezo wake wa mwisho kabisa utakuwa Benjamin Mkapa tarehe 13 mpaka tarehe 15 ambao atacheza na Stade Malien ya kule Mali. Kwa hapa kama
Alafu anaanza na Wydad
wanaanza na Maniema ugenini.
Maniema, alafu anarudi
Wanarudi nyumbani na Wydad Zanzibar.
una mwaka kama mgumu. Lakini hapo nafikiri kwa Azam target imeshafikiwa. Mimi binafsi nafikiri hivyo.
Mm.
Huku ni bonus tu. Kwa kwenye bonus huwezi ukadai kwamba mbona hamkutupa bonus ya kiwango fulani, kwa sababu bonus sio mkataba. Wala haiandikiwi popote kwamba hii pesa bana ilitoka kwa sababu hii na hii na hii.
Mm.
Nafikiri bonus huwa ni kitu ambacho ni cha ziada. Kwa hiyo sitashangaa, ni kama wanavyosema mtu umepewa posho.
Mm.
Posho huwezi ukaidai kwa sababu sio takwa la lazima.
Ndio.
Almorad unapewa salary basi. Nafikiri hitaji la msingi lilikuwa ni kwenda kwenye makundi, lakini huku kwingine ni bonus tu. Mimi binafsi kwenye hilo naomba nimeze maneno yangu. Yes, Maniema bwana hawaeleweki. Maniema.
Eh.
Maniema watabiriki wanageukaga wale.
Ah.
Unaona kama hawapo hawapo hivi, lakini siku hiyo wakikuamkia, na sidhani kama watakuwa tayari kupoteza mechi yao ya kwanza.
Mm.
Azam FC mechi ya Wydad ni mechi ngumu sana, ngumu mno, tofauti na watu wanavyoweza kuambia.
Mm.
Unajua kwa nini?
Ndio.
Wydad atatarget alama moja tu na atalazimisha kuipata. Florent Ibenge anajua sana hizi mechi, anajua mno, na ndio kitu pekee ambacho mimi kinanipa hopes kwa Azam ni kuwa na Florent Ibenge.
Mm.
Lakini yeye Ibenge sio mtendaji, sijui ushanifahamu.
Mm.
Yaani Wydad kwenye timu yao sasa hivi wanatengeneza timu moja nzuri sana, timu moja ushindani sana. Wamechanganya watu wengi, wakongwe, vijana wadogo. Wameona wamemwongeza Hakim Ziyech.
Mm.
Kumbuka alikuwa mchezaji huru, kwa hiyo anaruhusiwa kusajiliwa ili aweze kujoin na timu, kwa sababu alikuwa free na alikuwa kwa ajili ya wanasema kurescue kiwango chake. Sijui unanifahamu.
Mm.
Kwa hiyo Azam angekuwa anacheza Chamanzi, At least mimi ningekuwa nasema kwamba ngoja tuone, lakini hii inachezwa Zanzibar, neutral ground.
Da.
Mimi nafikiri kwenye mechi kama hizi ambazo Azam anaziendea, hapo Kida hajapewa udereva, sijui itakuwaje, itakuwa hata angalii kwenye side mirror ya Kida.
Wana
Unajua mimi kwenye hizi mechi naamini Ibenge anaweza kuisaidia Azam, lakini kwenye kuisaidia kwake wachezaji wanatakiwa wasimwangushe kocha, wafuate game plan zake ambazo atakuwa ameziandaa. Mimi sio kwamba Ibenge ni yuko perfect, hapana, lakini ni kocha mzoefu, anawajua timu zinazotoka Afrika Kaskazini kama Wydad, anazijua timu zinazotokea Kongo kama Maniema. Kwa mimi naamini ni mwalimu ambaye na atakuja na game plans nzuri, yani plan, mipango yake ya mechi naamini itakuwa mizuri. Ni wachezaji sasa kuenda kumpa mwalimu viwango bora uwanjani wakatekeleza anayoyataka. Hiyo ndio changamoto nyingine ambayo makocha huwa wanakutana nayo, ila huwa watu wengi wanakimbilia kuwalaumu makocha, lakini wachezaji kuna nyakati wanawaangusha makocha. Na sasa kama mwalimu huwezi kufanya sabu timu nzima watu 11, inakubidi ndio hivyo tena upambane. Lakini kiuhalisia wachezaji wa Azam wakienda kufanya kile anachokitaka Ibenge, kuna uwezekano waka surprise watu hapo.
Sawa. Na mara baada ya hapo atashuka tena dimbani tarehe ya 25 kwa maana ya mwezi wa kwanza, ambako atakuwa ugenini dhidi ya Nairobi United pale Kenya, na baadaye watakuja kurudiana na Nairobi United tarehe 1 ya mwezi wa pili kwenye uwanja wa New Amani Complex kule visiwani Zanzibar. Kwa hiyo ndio itakuwa michezo ambayo pengine Azam sasa anasema hapa lazima tupambane, liwalo na liwe, lakini alama tupate.